Kupitia utii
Through obedience and humility, you will go up.
na unyenyekevu utainuka, Na kupitia utii
And through obedience and through humility,
na kupitia unyenyekevu utatunza nafasi ulionayo.
You will keep your position.
Watu wengi wameharibikiwa kiroho na kimwili kwa kukosa utii
Many people are destroyed spiritually and physically for missing obedience and missing humility.
na kukosa unyenyekevu. No matter how high you will go,
Haijalishi unakwenda juu kiasi gani,
usipo entertain na kuzingatia hizi kanuni mbili
if you don't observe these two principles
ambazo zinatukumbusha kupitia msalaba,
that reminds us through the cross of Jesus, no matter what you be called, you'll always go down.
haijalishi utaitwa nani, utarudi chini, Utarudi chini.
You'll always go down.
Na kwa nini watu huwa hawatii wala watu hawanyenyekei?
And why people don't obey, not even humble themselves?
Ni kwa sababu wanasahau mahali Mungu alipowatoa.
Because they forget where God took.